Deliverance Church, a church of choice. Deliverance Church International, a church of choice. Tuko Mombasa, Hopeland. On your way to the airport, we have KRA staff houses on your right. So our church is just right behind the staff houses. So our viewers, welcome. Tunaendelea na mada inaongea. In case umepewa opportunity, umwambie Mungu kile unachotaka. Sasa hiyo itakuja mbali kidogo. Twende kwa maandiko. Leo utaona maneno hapa. Bwana atatusaidia. Kama wewe ungeulizwa sema kile unachohitaji, mimi ningeulizwa ningesema mimi nahitaji Roho wa Mungu maradufu. Roho wa Mungu maradufu. Nitembee na Roho wa Mungu maradufu ndani yangu. Niwe na Roho Mtakatifu, basi huyo Roho Mtakatifu yani operate kiwango cha juu. Maradufu yani mara mbili means ana operate kiwango cha juu, haoperate kiwango cha chini. Twende mara moja, takupeleka jinsi inavyotakana nikupeleke, nisikucheleweshe ndugu yangu hapa. First Kings, Second Kings, sorry. Second Kings chapter 2. Utaona umuhimu wa kutamani Roho wa Mungu maradufu ndani yako. Second Kings chapter 2 from verse 1.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni.
And then hold on there. Hold on there. Mimi mnisamehe sababu ya muda. Sitaenda kurudia nilikuwa nimeongea nini. Lakini tu niliongelea juu First Kings chapter 3 verse 4 to 5, wala hamkuwa please. Niliongelea juu ya First Kings chapter 3 verse 1 to 5, verse 4 to 5. Alafu nikaenda First Kings chapter 4 verse 29 to 34. Nenda ukasome pale. Utakuta jinsi Suleimani alivyomfanyia Bwana, alivyomtolea Bwana sadaka za kuteketezwa. Na katika ndoto, angalia mbele, katika ndoto Bwana akamuuliza, sema utakacho mimi nikupe. Swali ni, alimjibu hapo kwa ndoto? Aliota akimjibu? Ama aliamka akatafakari ndoto na baadaye akawa na wakati wake wa maombi, akamlilia Bwana kumwambia, Bwana, naomba hekima nijue jinsi ya kuwahukumu watu wako. Nitarudia hiyo sehemu, maana hiyo statement ni muhimu sana tafadhali. Alipomtolea Bwana dhabihu za kuteketezwa, sadaka za kuteketezwa 1,000, kumwaga damu, wanyama live, ikamgusa Mungu. Usiku Mungu anamtokea kwa ndoto, anamuuliza. Sasa hilo alimtokeaje? Alitokea tu mwili kiwiliwili ama ni sauti aliisikia? Tuachane na hayo, maana katika hali yoyote ile unaweza kusikia tu ukiwa umelala, nasikia sauti na kuuliza kwamba mimi ndimi Mungu wako, sema utakacho, au malaika. Tuyaache hayo. Pale kwa wewe kung'ata ama kukamata nini, Mungu alimuuliza kwa ndoto, sema utakacho. Sasa ile swali alimjibu Mungu vipi? Je, alimjibu hapo hapo kwa ndoto? Yes, isikusumbue. Je, aliamka kwa ndoto?
Na baadaye wakati anatafakari katika kipindi chake cha maombezi, akamlilia Mungu akimwambia, Bwana, naomba hekima. Kilicho muhimu hapa ni kwamba iwe alimjibu kwa ndoto pale pale katika conversation, ama alimjibu wakati wa kipindi chake cha maombezi. Thank you Papa. Kipindi chake cha maombezi. Lililo la muhimu hapo ni kwamba yeye alimjibu Mungu akamwambia, naomba unipe hekima. Na hiyo First Kings chapter 4 verse 29 ndio mambo yote hiyo underline, vitu vitatu alivyoomba: hekima, akili nyingi na moyo mkuu. Ikamchallenge Mungu, akapewa vitu ambavyo hakuviomba, hakuitisha Mungu, ikamchallenge Mungu. Nini? Ukiomba hitaji linalolinganika, linaloendana na moyo wa Mungu, Mungu hukubariki. Tafadhali sitaendelea hapo sababu ya muda. Thank you. Second Kings chapter 2 verse 1. Now read.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuweko Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo? Atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuweko Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo na asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaenda mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. La hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama kati ya ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana wa Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Asante. Endelea.
Na hao wana wa manabii waliokuweko Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Wana wa manabii.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari,
Basi hata nitosha, nitosha.
waende, twakuomba.
Sasa watu wa Mungu, mimi nisameheni sana. Hii Biblia Hii Biblia ina maandiko mengi sana, lakini mimi maisha yangu kila ninaposoma hii passage it touches me. Ni vile huwa haturuhusiwi kulia mbele ya watu. Bwana tutie nguvu ili wakati tuende kiwango hicho cha kujishikilia jinsi hiyo. Nisikize kimakini sana ndugu yangu. Kama ni shamba Elisha alikuwa nalo. Elisha alikutwa akilima na jozi 12 la ng'ombe. Hao ni ng'ombe 24, wawili wawili, kama mimi sijakosea. Kama nimekosea, msamaha huko, wala mtu asiseme sina ufahamu. Kama ni shamba alikuwa nalo. Elisha alikuwa mkulima mkubwa sana. Na wakati Mungu aliongea na Eliya, sitarudi huko nyuma mimi. Kwa ufupi, alipofika mahali Elisha yupo, alimpiga, alimtupia lile vazi, akampiga pop. Kile kijijaketi kilipompiga yule bwana, akaacha zile jozi, so akaacha kulima. Akaja akamwambia, kama kulikuwa na discussion please, I don't know. Lakini neno naongea na quote neno ambalo limeandikwa. Amwambia niache nikamwage mama na baba, nije nikufuate twende pamoja. This is a man who was serious. That anointing touched him to a level kwamba hakuna discussion. Akaja alipoaga, akaja akachinja wale ng'ombe na watu wakala. Please, hiyo calling ni ya mtu binafsi, hiyo achana nayo. Fanya hivyo kama wewe utaweza. Na hapo ndio inaanza. Wametembea naye, wakatembea naye, muda ulipofika unamwambia kaa hapa, wewe kaa hapa Betheli, mimi niende huko Yeriko. Bwana alianza kumwambia wako Gilgal, Gilgal. Anamwambia kaa hapa Gilgal, mimi niende Betheli, maana Bwana amenituma huko. Moyo wa Elisha anajiuliza, kama Bwana amekutuma Betheli, mimi si mjakazi, mimi ni mtumishi wako wa kukubebea mkoba. Nani atakubebea mkoba wewe? Nani atakunawisha mikono? Si ni mimi? Uishivyo wewe na Bwana ishivyo, mimi wewe sitakuacha. Huyu ni mtu anaelewa ni kitu gani hasa huyu kiko kwa huyu mtu. Wamefika Betheli, anamwambia kaa hapa, nasikia Bwana amenituma niende Yeriko. Anamwambia uishivyo Bwana ishivyo na wewe uishivyo, na unless wewe huko. Haya ni maneno yangu nimeongeza. Unless wewe huko sawa, lakini Bwana ishivyo na wewe uishivyo, basi wewe sikuachi. Amefika Yeriko, amufine zalata. Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa, Bwana amenituma mimi niende Yordani. Amwambia, ni kama mtumishi wa Bwana hujanisikia. Haya ni maneno yangu nimeongeza. Bwana ama baba, ni kama hujanielewa. Tulikuwa Uende Betheli, Bwana amekutuma. Nikakwambiaje? Yule ni baba, haulizwi maswali mengi. Huyu anaambiwa kitu na anajibu tu, haulizi hayo maswali mengi, maana ni baba, anamheshimu. Ambia baba, hii Mungu aishivyo na wewe uishivyo,
Sitakuacha.
sitakuacha. Hii ni mtu anaelewa bwana. Na kila wanapofika Betheli, Yeriko, hapo wapi hapo Yordani, kuna wana wa manabii washafahamishwa na Mungu.
Yeah. Utaondolewa.
Unajua bwana wako leo Bwana atamchukua. Anasema ninajua, nyamazeni.
Amen.
Karibu awaambie mnanitia kiwewe na wasiwasi nyinyi, nyamazeni. Hakuwakemea, aliwaambia ninajua, nyamazeni.
Amen.
Nisikize ndugu yangu.
Amen.
These were very trying moments kwa Elisha. Ulikuwa wakati mgumu sana. Akifikiri jozi 12 za ng'ombe ametokosa, nikuache uende wapi? Mimi nishagharimikia kukufuata, nikuache uende wapi?
Amen.
Jamani, hata sikutaka kuapply hii hapo, lakini niruhusu ni apply.
Amen.
Wewe umeokoka wewe?
Amen.
Wewe umeokoka kweli?
Amen.
Huu mzaa mara nyingine tunaofanya ni wa nini? Mbona mara nyingine tunafanya fanya mzaa mwingi sana? Sasa mara nyingine tunafanya fanya mzaa tu. Tuna mzaa mwingi. Wewe Yesu angekuja kusimama hapa akueleze licha ya kugongomelewa misumari, kubeba hilo jisalaba, si ni alona kubeba hilo jisalaba, hilo gogo hilo na hiyo mijeledi hiyo, Ungeongea Kitaita wao kamaliza. Na pia ukataka Wakamba nao waje wakufundishe Kikamba, maybe wale maaskari hawajui Kitaita. Yaani hilo jigogo alafu pia kofia ya miba ntu, alafu huku ntu msumari ngo go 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 huku go huku mpu msumari nti aba. Mwambie mwenzako okoka vizuri. Mwambie mwenzako, mwambie tafadhali okoka vizuri. Twende taratibu bwana. Sina maneno ya yeye nizunguke huko, tazunguka kesho. Nisikia hiyo? Wokovu baba ni wa gharama. Hebu twende. Wakafika mto Yordani. And this is where the power is.
Amen.
Mufininda la bahazune. Huyu bwana huyu hamasuse. Yeye hajui wanaenda kuvuka vipi. Hana wasiwasi bwana. Amen. Baba yuko mbele. Unajua ukiwa na baba huna wasiwasi. Haleluya. Baba Mungu yupo, Yesu yupo, tena hamasu sina wasiwasi ni wa nini naona baba? Sijui kama naongea na mtu ama naongea na wawili waliosema amen. Mara nyingine tuna wasiwasi mwingi, moyo unadukudukwa. Wewe una baba, nitavuka wapi hapa? Nitavukaje hapa? Hapa naenda vukaje? Wewe una baba.
Amen. Amina.
Come on, nisikize vizuri. Wewe unajua ile Hivi. Amen. Hiyo ndio alianza kujua nguvu iliyo ndani ya huyu mtu. Wewe nisikilize Bwana, haleluya. Yesu aliyekuokoa, Yesu aliyekuokoa ana uwezo, anasema na kidogo nitawaacha, lakini kitambo kidogo nitawarejelea. Sitawaacha kama watoto yatima, nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Mara nyingine tuna wasiwasi mwingi. Wamefika Bahamufi na Jorodani, anasema ana wasiwasi Bwana. Akaona baba anafanya paa, maji zigi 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 zigi.
Amen.
Bwana yuko nyuma ya babake, ana wasiwasi, yuko nyuma ya babake. Anasema wewe sikuachi wewe.
Amen. Hallelujah.
Zimanufaratona. Mimi nasikia niseme hivi, na walipovuka straight message, sema utakacho, maana Bwana anataka kunichukua kabla Bwana.
Amen. Hallelujah. Amen.
Sio kama Yesu.
Amen.
Sema utakacho, hama sufenale, sema utakacho.
Yes. Amen.
Kabla sijaondolewa kwako. Thank you, Karo, for the right words. Maana sasa mimi naondolewa kwako. Elisha akaangalia akasema, basi mimi sitaomba pesa, mimi sitaomba pesa, wala sitaomba mashamba, maana kama ni shamba nilikuwa nalo, kama ni ng'ombe nilikuwa nazo, na ndeme zimatano.
Amen. Amen.
Huyu alinitupia vazi akanigonga nalo, nikasikia kumfuata bila maswali mengi.
Hallelujah.
Tumefika bahari ya Shamu. Hey, Martina, God bless you. Tumefika Jordani. Amegonga na matayaba, amepiga maji mto,
Amen.
kapita nchi kavu. Ng'ombe za nini? Ng'ombe nilikuwa nazo. Mashamba ya nini? Mashamba nilikuwa nayo. Sina haja ya magorofa. Haibano sabano anasema, I need double.
Yes.
Double.
Amen.
Maradufu.
Maradufu iliyo ndani yako.
Amen. Amina.
Eh?
Amen.
Kama nikipiga maji hivi, kama yataruka juu, mto mzima yaruke juu, hiyo ni double anointing. Aibu zinenda.
Amen.
Oh, meaning I am ready for any manifestation of the double anointing.
Amen.
But what I need is the double anointing.
Amen.
Hii teaching imenikoroga.
Hallelujah.
Imenikoroga. Moyo wangu umejaa kujengea Mungu. Nimesomesha, nimemaliza.
Amen. Amen.
Sasa mimi sikufahamu mambo haya kule nyuma. Wewe nakufahamisha na mapema.
Amen.
Ni nyumba hii tujenge. Moyo wangu umejaa mayatima niwasaidie.
Amen.
Moyo wangu umejaa kujengea Mungu.
Amen.
Moyo wangu umejaa kutoa. Kutoa, pastor, kutoa, Pastor Benjamin. Kutoa, kutoa. Kutoa tu, kutoa.
Amen.
Na si hela ya wizi, na si hela ya corruption. Kutoa ni kuzuri.
Amen.
Lakini si ninyang'anye wengine niwaache wakiumia huku nikifanya kutoa. Reverend, sasa unamaanisha nani? Tafuta wewe utajua ni kina nani. Mungu akubariki, sijataja mtu. Moyo wangu umejaa kusaidia mayatima. Dorcas Ministries here akamanuve nale.
Amen.
Nasema Mungu anibariki na abanas.
Amen.
Aone vile nitamtumikia.
Amen.
Na hata tu wewe na mimi tunaanza hiyo sadaka yenyewe, tuongeze hiyo sadaka.
Amen.
Sikia, jichukie kujiendeleza wewe, pendeza Mungu kumwendeleza.
Amen.
Nitarudia hiyo.
Amen.
Chukia kujiendeleza wewe, pendezwa sana Endeleza huyu Mungu zaidi.
Amen.
Kulundu uone vile Mungu atakufanyia.
Amen.
Watu watashangaa.
Amen.
Hata watu watakuita devil worshiper. Kumbe you are not a devil worshiper.
Yes.
Ni kwa sababu umeendeleza mahitaji ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Shida yako nafikiri najikampenia mimi, hela yako utanipa ukihitaji kubarikiwa, utanipa ukitaka. Utaki kaa nayo. Lakini mimi nakwambia kuna watu, Mungu ana mahitaji mengi.
Amen.
Mungu ana mahitaji mengi. Si Musyoka wa Nzui peke yake.
Amen.
Mungu ana mahitaji mengi.
Amen. Amen.
Maana tukiongea namna hiyo watu wanafikiri wachungaji wanajipigia debe wapewe hela. Sina haja na hela yako.
Amen.
Lakini fungu la kumi mpe Mungu.
Amen.
Na ukitaka kunibariki, nibariki. Kama usikii kunibariki, I say this, stay with your money, tumikia Mungu na hiyo hela. Maana Mungu ana mahitaji mengi. Nani asiyeelewa hiyo lugha ninaongea?
Amen. Amen.
Sina mambo ya mbegu 200, 100, 300, hakuna cha 220 and 310. Hata hiyo 10 ni nini hiyo? 525 cents. Hiyo cents siku hizi hakuna. Ni dala mwisho.
Amen.
Double anointing. Akaambiwa ufinene basi. Umeomba kitu kikubwa. Lakini na wewe mwanangu una mtihani. Una mtihani. Umeomba kitu kikubwa lakini mwanangu una mtihani. Fanya hivi, asema Yesu Baba. Wewe niangalie wakati mimi naondoka. Kamata kile nilicho nacho. Utakachokaa kamata, kamata kile ambacho nitakuachia. Kidogo wanamaliza hapo, sijui ni kama saa ngapi, mimi sielewi. Lishemenato halaza. Hey, come on.
Amen.
Gari. Gari la farasi. Gari na farasi ama gari la farasi? Farasi. Soma tushike maneno. Nikaambiwa huyu ni mhubiri feki. Mhubiri feki na Biblia iko hapa, si nisome.
Ikawa alipokuwa akiendelea
Huo feki ulianza lini?
walipokuwa wakiendelea mbele
Ikawa wakati walikuwa wanaendelea mbele na kuombea, maana wanaongea, washaongea, ashamwambia anachohitaji, ashajibiwa.
na kuongea,
Sasa wanatembea sasa mtu na baba yake.
tazama, kukatokea gari la moto
Kukatokea gari la moto na farasi, ile inaitwaje ile kasha?
na farasi wa moto.
Eh? Ehe. Na sasa na waka moto. Come on. Nikaja hapa katikati nikawatenganisha. Come on, yeah. Hiyo tunaita zagada katika lugha ya Kipwani ni zagada. Yaani neno zagada linatokana na neno la Kimijikenda. Yaani ukisikia zagada, yani hapo ni vurumayo. Hey, yemeni, hey, jibika. Akashika lile vazi. Sasa baba akalia.
Amen.
Baba huyo, baba ame. Lakini akiangalia,
Amen.
ameachiwa.
Amen.
Double anointing. Unajua ukiuliza double anointing, ukiuliza Mungu akubariki na upako, upako maradufu, Roho wa Mungu maradufu. Ukiwa na roho una nguvu, ukiwa na roho una upendo, ukiwa na roho una kiasi.
Amen. Amen. Amen.
Nakupa maandiko. Zima taa. Wakafika sasa. Sasa wamefika. Ashaenda. Amefuta machozi, amerarua mavazi yake. Sasa alibaki na mavazi gani? Kamuulize wewe. Kamuulize Elia.
Amen.
Aliporarua haya mavazi ya juu, alibaki na mavazi gani? Kamuulize yeye, maana mimi sikuwa hapo. Wanafikiri alirarua yote akabaki uchi.
Akararua. Sasa akaendelea na safari. Maana nilikuwa ni karibu tu mto Yordani. Akafika
Hallelujah. Amen.
kwenye mto Yordani. Sema yu wapi? Mungu wa baba yangu Elia.
Amen.
Maji si.
Hallelujah.
Akapita.
Amen.
Mto ukajiregelea.
Amen.
Wale wana wa manabii walikuwa pale, wakasema roho wa Elia ni juu yake.
Amen.
Amen.
Wakaja wakamsujudia.
Amen.
Baba Kindu, ukiwa na double anointing, ukiwa na double anointing, ukiwa na double anointing, majirani watakutambua. Ukiwa na double anointing, watu wa nyumbani hawatakudharau. Ukiwa na double anointing, utajaa hekima, utajaa busara, utapendeza, utavutia. Double.
Yes.
Wakamsujudia. Oh. Wanamwambia turuhusu twende tumtafute. Turuhusu twende tumtafute. Akamwambia hapana. Hapana, turuhusu. Kaona wamezidi kubishana naye, akawaruhusu. Wana walienda hawakumpata. Yeye alikuwa amejua, ameagwa vizuri. Na notice wao wana wa manabii ni watu wa ajabu sana. Wao wenyewe walikuwa wameambiwa, na ndio wanamwambia unajua bwana wako Mungu leo atamchukua, anasema najua, nyamazeni. Tena wao ufana na suze ndio wanashaka, wanaona tu. Ndio basi nyinyi nendeni mtafute. Ni vitu gani sisi tunauliza Mungu? Ni vitu gani sisi? Ni kitu gani wewe unauliza Mungu wewe? Wewe umepata opportunity ya kuulizwa, sema utakacho. Watu wa Mungu. Hebu amua kubadilika. Ukiona Roho wa Mungu semena tozi. Esela mata. Anybody who is after God's heart, anybody who is after God's heart and God's will will not ask things to satisfy his or her desire, but to serve God's purpose. I repeat that statement. Anybody, mtu yoyote who is after God's heart, ambaye moyo wake anamwangalia na kumtazama Mungu na ana haja na moyo wa Mungu na penzi la Mungu na penzi la Mungu, yaani penzi la Mungu ni ndani ya moyo wake, moyo wa Mungu ndani ya moyo wake. Mtu huyu hatauliza kitu cha kujitosheleza tamaa yake ama mahitaji yake yeye, bali atauliza Mungu atimize na atosheleze Mungu kusudi la Mungu, atosheleze kusudi la Mungu. Write that. And if your mind can get without writing, write it in your mind and store it in the medulla oblongata. Huko niliambiwa kuna medulla oblongata huko nyuma. Mimi ni akili ya wapi ya medulla oblongata? Huko nyuma kasehemu ka akili huko. Part of the brain memory huko medulla. Listen.
Moyo wa Mungu. This statement I'm going to make, weka star. You will revisit that statement some days to come. Hii statement naenda kufanya, andika mahali na uweke star. Utairevisit siku zijazo. Mtu yoyote ambaye anauliza moyo wa Mungu, ambaye anauliza kutimiza kusudi la Mungu, mtu huyu ndiye atakayefanikiwa zaidi ya yule aliyeuliza pesa. Andika hiyo alafu weke star. Ongezea hapo. He will be a great man, a great woman. Atakuwa mtu mkuu kwenye kijiji, kwenye taifa. Jina lake litawanda, hadhi yake itawanda, itajulikana sana. Si Kenya tu, si Uganda tu, si Tanzania, si Afrika Mashariki, si Afrika, hata ng'ambo utatambulika. Mimi nakwambia. Yeah. It's now 14 past. Listen, nienda haraka kidogo. 2 Timothy chapter 1 verse. Kama sasa utaenda pa pa pa. Chapter 1 verse 3 to 7. Utamaliza kusoma alafu rudie 6 to 7. Karibu yote. Hapo ni character tunasoma. And that character is very important. Maana hiyo character ndio inakupeleka mbele.
Timotheo wa pili 1:3.
Ngoja kidogo. Tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Amen, amen. Tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Amen, amen. Lete viti baba. Tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Amen, amen. Ufanane nazo. Tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Amen, amen. Haya masalolo. Tunakusujudu. Haleluya, tunakusujudu. Amen, amen. Ufena naso. Amen, amen. Nafika hapo mimi. Nitaendelea sana ijayo. Nimalize hii subject. Sikia praise and worship kama. Utaendelea kusikia habari za Roho na umuhimu wa Roho Mtakatifu na umuhimu wa kuomba kile ni cha moyo wa Mungu.